Hello. Mi niko kwa stage naenda home. Si uliniambia Rongai nitapata nyumba mzuri ndogo na sijapata. Mi nimetafuta nimekosa zenye naona ni kubwa kubwa. Sasa nimechoka nikarudi home. Hadi niko kwa stage saa hii. Eh, wewe ukipata utanishtua. Niko kwa stage natafuta tafuta, nikipata ni sawa, nikikosa naenda tu home. Sawa, basi utanipigia. Poa, bye.
Habari yako madam?
Mzuri sana, nikusaidiaje?
Kwa majina naitwa Landlord Kadusko na nimesikia ukisema unatafuta nyumba.
Eh. Eh, natafuta nyumba by the way.
Unataka nyumba inakaaje?
Kanyumba kadogo ka single kenye nitatoshea mimi na vitu zangu na tusumbuana na mtu.
Ana unajua mimi nakuanga na maploti na kuna pale unaweza kuja kwa ploti yangu.
Hayuko na ploti.
Ai, niko na nyumba ingine kubwa sana.
Nyumba smart.
Nyumba smart ndogo ya vizuri yenye utakaa ndani. Unataka nyumba unaweza toshea ndani peke yako?
Eh, peke yangu sisumbuliwe na mtu alafu ikue.
Sasa hata kama una haraka madam, tunaweza enda tu saa hii.
Vitu zangu zitatosha hapa. Twende saa hii, niko na haraka.
Eh, ulikuwa unaenda wapi?
Ah, nilikuwa natafuta tafuta, nikichoka niende home kama sijapata.
Eh. Ah, sasa tunaweza enda tu nikupeleke basi.
Ni sawa sawa, twende basi.
Sasa basi, eh? Kwa hivyo ukaangi hizi maeria.
Mm.
Ah, usikuwa na wasiwasi. Mimi hata plot yangu inakuanga tu na hapa hivi. Eh, na wananitenga msema plot.
Na kwani hatufiki?
Ah, madam tuko karibu kufika. Ay. Sasa nani alianika viatu hapa na nilikataza majirani wasikiangi?
God have mercy upon us.
Madam, karibu karibu. Welcome to your new home. Karibu madam, kako sawa kabisa. Kako sawa madam, hata milango zote ziko sawa kabisa, kila kitu iko sawa. Unakaona aje?
Yaani ndo nyumba ulikuwa unakuja unanitoa huko kwa barabara nikuje nione nini ujinga wewe ukijifanya landlord.
Sasa madam, unasema ni ujinga na ulisema unataka nyumba ndogo. Si ndio nyumba nimekuleta madam? Na ni kadogo vizuri hapo utatoshea.
Yaani
Eh? Badala hata ufurahie madam, nimepata your favorite house.
hii ni nini ya kufurahiwa hapa?
Madam, karibu kwa boma yako mpya. Mbona unakataa hii nyumba? Unajua kwanza hii ni 3 bedroom. Iko na first floor na second floor. Unataka kuishi kwa floor gani? First ama second? Second ama first?
Hakuna floor nataka kuishi. Hii ni nyumba gani unakuja kunionyesha? Hii ni ufala, tu ujinga.
Ai madam, ni nini mbaya? Sasa tunasumbuana, ni si ujinga ma, acha nikuambie. Kitu mzuri na hii nyumba kenye nafanyanga niipende ni ati stima zikipotea usiku ukiwa ndani madam. Eh? Hakuna haja uwakishe kando, unang'oa tu mabati, unatumia moon, natural light madam. Ni kanyumba ko sawa kabisa. Utahamia hapa siku gani? Aje?
Sitaki nyumba yako.
Nini mbaya na hii nyumba? Hebu niambie tu nini mbaya na hii nyumba?
Kila kitu ni mbaya na hii nyumba yako na sitaki.
Ah, madam huwezi sema hivi.
Hii ni ujinga.
Hakuna kitu mzuri umeona na hii nyumba madam, kusema kweli.
Hakuna kitu mzuri hii nyumba. Sasa nilikwambia nataka nyumba mzuri ndogo. Hii ni nini unakuja kunionyesha?
Madam, usikatae hii nyumba.
Sitaki.
Advantage ya nyumba ingine ati ukihama unahama nayo. Unaweza relocate. Utoke hapa nayo uende Githurai, uende Kasarani, pale popote unataka, iko sawa kabisa. Tofauti hii nyumba na nyumba ingine kubwa, ni hizo nyumba zingine zinakuanga kubwa na compound ni ndogo. Lakini angalia hii, hii nyumba ni ndogo, compound ni kubwa. Just imagine hapa kwote ni kwako, hapa kwote. This is your compound madam, utakuwa hapa bano, unaona aje? Eh?
Sasa mimi tu unaniambia nicheze bano. Hii nyumba yako nimekwambia landlord mzima sitaki nyumba yako. Na umeniwestia time yangu wewe.
Madam, karibu hapa. Karibu. Alafu madam pia ukiboeka unaweza kuja kuotea jua hapa. Uona madam kama?
Sitaki nyumba zako, nimeenda.
Madam nataka kuota jua. Madam nakulipisha vizuri.
Nimekwambia.
Madam acha kuenda madam. Niko kureja weka matatu. Nakulipisha 150 kwa mwezi 70. Madam. Sasa huyu anaenda hapa ananiharibia biashara. Madam. Haki acha kuenda. Kuja madam, kuja unipromote tafadhali. Nilijenga juzi.
Many unbearable hours later.
This day. Yes. Sitaki deni shule yangu, sitaki deni. Anyone mwenye ako na deni aende nyumbani. Exactly. Yes. Lazima tuoperate. Of course. Sitaki deni kwa hii shule. Exactly. Eh. Okay, sawa sawa. No problem. Ah, kiongozi. Habari asubuhi ndugu yangu.
Usiniite ndugu yako principal, tulizaliwa pamoja.
Nini bana wewe?
Tulizaliwa pamoja principal.
Nini? Ni nini hasira asubuhi ndugu yangu?
Wewe.
Nini mbaya?
Wewe. Na kwanza umevaa Crocs na wewe ni principal.
Hasira ni ya nini? Wewe.
Eh?
Achana maisha yangu sawa?
Siachani nayo.
Achana maisha yangu.
Kwanza principal umenikasirisha sana. Kwa nini umefukuza mtoto wangu shule?
Huyu nimemfukuza kwa hajalipa school fees?
Ati hajalipa school fees.
Yes.
Sasa akikosa kulipa school fees ndio unamfukuza shule.
See, that's obviously asipolipa school fees namtuma nyumbani. Ja.
Wasi unaishingi kwa plot yangu na hujalipa rent miezi 6, nishai kufukuza.
Aha. Ongea polepole ndugu yangu.
Nishai kufungia nyumba.
Wanafunzi watasikia niko na deni ya nyumba. Ongea polepole.
Wacha wasikie ako na deni ya nyumba ya miezi 6.
Ndugu yangu sasa nini mbaya na wewe?
Bwana principal, tabia mbaya sana. Miezi 6 hujalipa rent, sijai kufungia nyumba na kuambianga tu ukae pesa yako utaniletea. Hujaniletea, si ndio?
Wacha tuongee tuelewane please.
Lakini mimi sijalipia mtoto school fees term moja unamfukuza. Si ndio bwana principal? Na kuambia nyumba yako unaenda kuifunga. Leo utalala shule kama vitabu.
Ha? Hakuna haja ufunge nyumba landlord.
Twende.
Hakuna haja ufunge nyumba.
Nini?
Nisikize.
Tuongee tuelewane.
Niambie tunaongea nini?
Sitamfukuza shule tena. In fact, hii term yote anasoma bure.
Ah, kwa hivyo hii term silipe school fees.
Au lipe school fees.
Sasa ndio umeanza kuongea kama mwanaume. You know you're speaking like a lady.
Wanaume ni kuelewana.
Ah, wanaume ni kuelewana.
Yes.
Juu unajua kaka kasichana kangu, sitaki kakae nyumbani, nataka kakae shule asome.
Aha. I concentrate.
Because she has been improving. Unaona zile results alikuja nazo last time. Zile results za last time, eh?
Aha.
Alikuja nazo nyumbani nikaona ameimprove sana.
Ata improve.
She had B plus. Eh, ameimprove sana. Eh.
Huyu apate B plus.
Eh.
Huyu alikuwa na E. Huyu alipata E kama kawaida.
Ati E. Bwana principal unasema results zilikuwa zimeandikwa ako na B plus. Kwani asomee hii shule ama hujui kenye alipata?
Landlord, hizo results ni za uongo.
Za uongo kiaje?
Huyu ni kama alienda cyber akabadilisha results.
Kwani unabadilishaga results?
Si ndio? Wanafunzi siku hizi ni wakora.
Unataka kuniambia ulibadilisha results?
Ulibadilisha results.
Ulibadilisha wewe?
Landlord, landlord, mweke chini, mweke chini.
Wacha nimrushe atokee Githurai.
Hapana, utamuumiza.
Eh, wacha nimtupe.
Hapana, weke chini, weke chini.
Wewe unabadilisha results wewe.
Utamuumiza.
Piga magoti. Piga magoti.
Piga magoti chini. Inua mkono juu.
Na venye nimeringia tu kwa plot yake alipata B plus.
Imagine.
Wewe ni gunia waru wewe.
Landlord, nikuulize, umerarukiwa?
Eh? Hai, nani amerarukiwa ndugu yangu?
Si naona mkono ya shati kama imerarukiwa.
Hapana, hii ni hasira.
Eh, nini mbaya?
Hii ni kiwa ilikuwa mzuri. Ni venye nimekasirika, shati ikapasuka yenyewe.
Hasira zako
Nakasirikanga na side ya left.
hasira zako zinakujaga hivyo.
Ni venye nakasirikanga hasira inaenda side ya left. Sasa hasira imepasua.
He?
Nikufura nimefura kama komando venye anafanyanga.
Okay.
Hii ni hasira ndugu yangu, lakini siwezi rarukiwa mimi landlord.
Nakuelewa, nakuelewa.
Eh. Eh?
Okay, ni sawa lakini mstari wako ni mkora sana.
Huyu msichana kuna tabia mbaya sana bwana principal.
Sana, huu ni mkora.
Na kama bwana principal mnajua wanafunzi wanaendanga wanabadilisha results.
Yes.
Why can't you be sending us the results via SMS?
Haya hatuwezi fanya hiyo kazi.
Mbona tena?
Bwana landlord, hii shule iko na wanafunzi zaidi ya 7,000.
Eh.
So imagine kutumia wazazi 7,000 SMS at the same time. Hiyo ni kazi mingi sana.
Ah, bwana principal atakuwa nyuma kama mkia punda, yani hujui?
Unamaanisha nini?
Hujasikia kuhusu Robi Search Bulk SMS chap chap?
Robi Search?
Yeah.
Hapana, sijasikia.
Just imagine ukiwa na Robi Search Bulk SMS chap chap, it allows you to communicate with numerous clients at the same time.
How?
You can send SMSs to 10,000 people at the same time.
10,000.
10,000.
Unataka kuniambia nikiona hii Robi Search bulk SMS chap chap naweza communicate na wazazi wote at the same time?
At the same time. Sasa kama venye kuna kuanga na mkutano shule, unaweza kuwa unatumia wazazi invitation, unawaambia kuna mkutano.
Yes. Aha.
Ama pia kama unataka kukumbusha wazazi walipe school fees, unatumia tu SMS wote at the same time.
Aha. Na wanapata.
Na wanapata at the same time.
Wow, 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 that's great.
Robi Search inakuambia it's very fast na ni mambo yote.
Hai.
Inasaidia sana. Na pia nani haribu hewa?
Iko sawa. Eh?
Ai, bwana principal.
Hiyo ni herufi ya nini?
Nani ameharibu hewa?
Eh?
Ni wewe si ndio?
Ni manyamba.
Miaka, huyu ndiye ameharibu hewa.
Ah, baba ni wewe.
Ati ni mimi?
Ati?
Ni wewe umenyamba, ni wewe.
Eh, ni mimi lakini hufai kusema.
Wacha babako anyambe.
Wacha niharibu hewa na amani.
Yes.
Mbona ndo unaniharibia starehe zangu? Bwana principal, Nikiharibu hewa shida iko wapi?
Yes. Shida iko wapi?
Nimeharibu hewa lakini juu ndiye yako hapa. Yeye ndiye tunasema ni wewe.
Tunasema ni yeye. Yes.
Can you go to class?
Toka hapa mbele ya principal.
Ananyama mbele ya principal na nani?
Amka.
Enda kwa class.
Enda class.
Punda wewe.
Mtoto ana adabu.
Hana adabu. Sasa Mr. Principal sasa ni wakuambia.
Yes, yes, yes.
Ukiwa na hiyo Robi Search Bulk SMS chap chap, pia inatumika kwa biashara.
Aha.
There is a way that unaweza tumia clients wako SMSs ukiwakumbusha uko na products mpya.
Aha.
Ama kama mtu alikuja akanunua kitu, unamtumia tu SMS, unamwambia thank you for visiting our shop. We still have more products you can come and visit.
Nice, nice, nice.
Umesikia kizungu ya landlord?
Nice. Na kumbe ulisoma?
Umesikia kizungu ya nilisoma wewe.
Ay, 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 I'm happy for you.
So bwana principal, alafu niambie.
So, nikuulize, unajua bado apart from kukuwa principal, na kuwaga pastor pia, unaona?
Eh. Eh. Sasa ndugu yangu ukiwa na bulk SMS chap chap, unaweza communicate na washirika wako.
Aha. Wote at the same time.
Kama uko na kesha unatumia SMS wote, kanisa yako uko na washirika more than 5000.
Of course.
Unatumia SMS wote na wana receive wote pamoja ndugu yangu.
Ay, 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 ay.
Ndugu yangu nakwambia Robi Search na wako na vitu mzuri mzuri. Pia wako na service nyingine ya biometric time attendance.
Biometric time attendance.
Eh. Hii ndugu yangu inakusaidia kutrack movement ya wanafunzi.
Inafanya kazi aje hiyo? Okay.
Mwanafunzi akishaingia shule anaweka hapo kidole yake, details zake zinabaki hapo za amefika saa ngapi. Na pia akitoka shule anakuja anaweka hapo kidole yake inaonyesha alitoka saa ngapi. Kwa hivyo itakuwa ina track movement.
Kumaanisha hii ukora ndogo ndogo hii hapa kule hapa kule haitakuwa.
Hii ukora ya wanafunzi ati nilifika hii sana ni uongo, inaisha ndugu yangu.
Eh.
Na pia kama uko na kampuni inaweza kusaidia pia kutrack employees.
Okay.
Employer amekuja saa ngapi na ametoka saa ngapi, unatumia biometric time attendance. Na pia inakusaidia kujua amework masaa ngapi. Hii biometric time attendance ni mambo yote. Robi Search wako na mambo mzuri mzuri sana.
Nice, nice, nice. In fact, niko very interested na watu. So, nikuulize, Hawa Robi Search wanapatikana wapi?
Wanapatikana hapa Ngara ndugu yangu.
Hapa Ngara hapa.
Hata kama uko na free naweza enda nikuonyeshe.
Of course niko free.
Sasa tunaweza na ndugu yangu.
Nipeleke.
Tunaweza enda nikikununulia viatu mpya. Hii mambo ya kuvaa cross ukuja shule ni makosa.
Haina shida.
Eh?
Wanaume ni kusaidia.